Ninavuta subira nikiamini siku moja itafika yatakwisha haya mapito nayopitiaga mimi. Hivi kweli mjini shule au maneno ya wahenga zamani waliongopa, kutapatapa kwangu bule kama mfamaji, mwishoni mimi nitachoka. Tani kupigwa ngeto sishangae, wezi waume za watu tafrani. Watu wanaumizana kwenye mapenzi.
Sikiliza muda kilichobaki ni kukulipia tu mara niteke niondoke na wewe.
We, utanioa?
Yeah. Mimi nakupenda, nipo radhi kupoteza chochote kwenye maisha yangu, lakini sio
Jamani, nafurahi kusikia hivyo.
Yeah.
Wow. Umependezana sana. Yaani kumbe mara nyingi sana nimekuwa nikisikia minong'ono ya huku nje, kumbe ni nyinyi. We ni wa wapi wewe? Eh? Unajua sometimes mtu anakuwa anaonekana mkorofi kwa sababu ya watu wakorofi. Sasa mimi siko tayari kuwa mkorofi. Siko tayari kabisa. Mimi nimekosea nini wewe? Eh? Nimekosea nini mimi wewe? Huyu ni mdogo wangu. Na sio mdogo wangu tu, ni mdogo wangu wa damu. Ninampenda sana. Unajua gharama ya losheni anayotumia huyo? Sasa kwa nini unanifanyia hivyo mimi? Hem, vaa viatu vyangu. Hmm? Au unapenda kila siku mtaani unavyosikia sauti yangu inavyopayuka kama hivi usiku watu hawalali wanasikiza mimi? Mnapenda?
Uliniahidi katika maisha yangu yote unapenda niwe na furaha.
Mdogo wangu, na wewe unajua totally ni jinsi gani ninavyokupenda. Na siko tayari nikupoteze kwa aina yoyote ile. Nataka nikulee katika malezi bora kiasi kwamba hata mama huko peponi afurahie huduma yangu. Sasa unavyotaka kunipinga mimi, unaonekana mimi nitakuwa sikupendi.
Kaka, mimi nampenda. Huyu ndio wangu. Nampenda kaka.
Yaani swala la kusema ni waruhusu muwe pamoja, hilo toa kabisa kichwani mwako. Ondoa kabisa. Hapa dakika 5 nitakuhitaji huko ndani.
Hey. Hebu njoo. Ametoa dakika 5 ila sisi hatujatumia hata dakika moja. Ha? Hoja ni misi.
Nimekumisi basi unaona.
Alright. Night, okay. Basi sawa sawa.
Ninavuta subira nikiamini siku moja itafika yatakwisha haya mapito nayopitiaga mimi. Hivi kweli mjini shule au maneno ya wahenga zamani waliongopa, kutapatapa kwangu bule kama mfamaji, mwishoni mimi nitachoka. Tani kupigwa ngeto sishangae, wezi waume za watu tafrani.
Dada yangu jamani. Jamani, dada yangu mimi.
Hakika.
Dada yangu mwenzetu. Dada yangu. Mwanangu pale.
Jamani, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, at least wanakijiji mtarudi kutoa mchango, japo sio mkubwa sana, mchango sana. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa kuna kiasi kama 200,000 kilichotoka kwa ukiachana kwenye masuala ya sanda na nini
Ndugu zangu, najua ndio tumeshikwa sana na msiba, ila taratibu taratibu nawaomba, lakini ndugu zangu. Hapo hakika.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, mimi sina haja ya kujitambulisha sana. Mimi ni mwenyeji kwenye hichi kijiji. Mimi ni bosi wa huyu kijana, ni mfanyakazi wangu. Huu msiba mimi umenigusa sana, licha tu ya kuwa huyu ni mfanyakazi wangu kapata msiba nyumbani kwao, pia mimi msiba umenigusa, na mimi ni binadamu. Kwa hiyo kwenye mambo kama haya inatakiwa tushirikiane, tusiachane nyuma. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitakuwa pamoja na nyinyi mpaka msiba utakapoisha. Asanteni sana, poleni kwa msiba.
Ninavuta subila nikiamini siku moja itafika yatakwisha haya mapito nayopitiaga mimi.
We vipi kiguna njia? Kwanza umewaka namna hiyo, umetoka wapi?
Kaka bwana, basi muda mwingine niulize tu kwa upole, lakini kila siku tu unawaka unawaka unanipandishia, alafu usikalili maisha. Unajua mimi kupendeza kawaida yangu kwanza.
Unanivutia mdomo mimi. Hapo sikiliza. Umeona vitu vingine vya kudanganya danganya? Danganya hata vitu vingine, usiniambie habari za msiba kaleta mbanga za ajabu hapa ghetto. Si umenielewa vizuri? Hii nyumba haina msiba. Sasa ukidanganya, danganyia hata vitu vingine vya maana. Unavyoongelea msiba, tutakuja tupate msiba hapa wewe ngedere wewe. Ulikuwa wapi? Msiba wa nani? Yaani mtaa huu msiba utokee mimi nisijue. Mimi mtaa wote unaojua wapi bondeni kule kwa mama Misha Amina Ndala ndefu unapajua wapi wewe msiba utokee kwa nani?
Hapo unajua kwenda kwenye msiba ni sababu tosha.
Msiba?
Ndio.
Msiba wa dadi sio ujua. Hapo sikiliza. Umeona vitu vingine vya kudanganya danganya? Danganya hata vitu vingine, usiniambie habari za msiba kaleta mbanga za ajabu hapa ghetto.
Nilikuwa kwenye msiba alafu jina la lambilambi huko nimekuandikisha jina lako wewe. Sasa naanza hapo unakuja unaniletea mambo ya ajabu kweli?
Kweli mdogo wangu. Sema na wewe umezidi. Yaani wewe ukitoka mguu hapa tunaweza kukuta Mbagala ndio shida yako. Kama umekula miguu ya kuku mdogo wangu. Sasa sikiliza. Mimi hapo kila kitu nishaitia ndani hapo. Fanya upike basi mimi na nenge laana yani.
Basi sawa, mimi naenda kupika lakini mafuta ulinunua?
Ningekuuliza. Hapo kila kitu nishaweka. Yaani hapa sielewi, unajua mafuta yameisha mamangu, mafuta yako ndani, kila kitu kiko ndani. Alafu leo nimeleta mchele. Nimenunua kidari pale bondeni namna gani vipi? Leo tunajimwaya mdogo wangu mpaka basi.
Sawa.
Sana. Mimi huku ni mgeni. Ila naona mazingira sijaja siku nyingi yamebadilika. Kwa hiyo nilivyokuona hapa nimeona afadhali kidogo utakuwa umeniokoa. Nilikuwa naulizia kuna mwanangu mmoja hivi alikuwa anakaa sijui mitaa gani hapa, sijui huku, sijui wapi. Sasa nilikuwa namuulizia
Yukoje?
Ni yaani kama ana rasta rasta fulani kama mimi.
Ah, wewe unamzungumzia Prince?
Ewa, huyo huyo.
Ah, sasa Prince sio mbali na hapa. Hii njia niliyotokea mimi, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Njia hii?
Eh.
Okay. Asante.
Ah, kwa heri.
Kumbe samahani. Sisi tumekuja hapa tulipatwa na msiba mama yetu mzazi, na yule pale ni mama yetu mdogo. Sasa kuna ratiba zile za lambilambi, kulikuwa kuna 150,000.
Sio 150,000, 300,000.
Eh, ni 300,000.
Hebu ngojeni kwanza. Wewe unasema 300,000, wewe 150,000. Alafu mnasema ni mama yenu mdogo. Kwa nini unamshuku mama mdogo? Pale kwenu mnakaa watu wangapi?
Pale kwetu tunakaa watu watatu. Lakini sisi hatuna tabia za wizi kabisa. Ndio maana tunamshuku mama mdogo.
Koma! Tena mkome kunipanda kichwani.
Kwa nini mama mdogo? Mna ushahidi gani kama mama mdogo amechukua hizo pesa?
Mjumbe, hawa watoto wameamua mimi kunidhalilisha. Nikikwambia hivyo kwa sababu huko tulipotoka mtaani, watoto wamenitukana, wamenitukia maneno mabaya kibao. Nimekuja tena mnanizalisha kwa mjumbe. Mjumbe, huyu anasema 300,000. Huyu 150,000. Nimeiba 450,000. Nachomba mimi wanipe ushahidi kama mimi nimeiba.
Yeah, tuone ushahidi. Mna ushahidi gani kama mama yenu mdogo amechukua?
Mjumbe, sisi hapa tuna ushahidi wowote. Yaani ni mambo ya kuhisiana hisiana tu basi. Ila ushahidi hapa hakuna.
Sasa kama hamna ushahidi, msibani wanaingia watu wengi. Huyu anaingia, huyu anatoka, huyu anaingia, huyu anatoka. Huyu ni mama yenu mdogo, ni sawa na mama yenu, mnamkosea sana kumsingizia.
Mjumbe, mimi kosa langu kutoka kwangu kuja kumlilia dada yangu ndio kimeniponza. Watoto wameamua kunizalilisha. Yote haya mimi kufa dada yangu. Dada yangu angekuwepo asingekuwepo na watoto wasingenidharau mjumbe. Nisiseme hivyo vipi mjumbe? Nyinyi wakuniambia mimi nimeiba hela tena za kwenye msiba wa dada yangu mimi.
Mjumbe, mimi mwenyewe sikutaka mambo hayo yafikie huko. Basi ningefanyaje kwa sababu ndugu tu lawama, lakini hayo mambo sikuhitaji afike huku kabisa.
Yaani mjumbe, mimi angekuwepo marehemu dada yangu hapa angefuka angesema sina mimi tabia hizo mjumbe. Mjumbe inaniuma mimi, inaniuma, mjumbe inaniuma. Yaani kosa langu kuja kumzika marehemu dada yangu, nyinyi ndio mnanizalilisha. Kama mlikuwa mnitaki nikae, si mngesema tu mama mdogo ondoka. Kwa nini mnisingizia vitu kama hivyo na kunizalilisha mimi mbele za watu kama hivi? Mnaona kweli mmenitendea haki? Mimi kweli mnanifanyia hivi? Kweli dadangu mimi angekuwepo mngefanya mambo haya? Nashukuru sana wanangu. Nashukuru.
Basi mama mdogo, na nyie sasa ondokeni muende nyumbani. Kaeni kama familia ili jambo mlizungumze. Na niwaeleze tu kwamba ni makosa kabisa kumsingizia mtu kama hamna ushahidi. Mnaweza mkaondoka sasa.
Sawa mjumbe, siacha tuende tumekuelewa.
Muda mwingine najiuliza na uzuri ya namna gani na nashinda pata jibu. Ako babake Chidi Benz alikuwa anaupiga mwingi. Hey.
Oh.
Vipi damu yangu? Jeshi langu. Uhakika? Ishe vipi mwanangu? Sasa umejuaje kwamba niko huku kwani?
Nakutana na sista mmoja hapo kati ndo akanielekeza.
Au sio? Bana miaka damu yangu.
Oya, angalia.
Karibu kwanza tukae. Oya we. Chewaso.
Hizo.
Chewaso.
Hizo.
Chewaso. Hizo.
Hizo.
Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Za town.
Oya, Ni unyama, yani oya sio poa.
Chali wangu tuko hapa tunasebenza miaka nenda rudi, tunajua zile. Tulipata majanga bi mkubwa, lakini Mungu amesaidia mambo yameenda mwanangu.
Kwanza jambo lililoniuma zaidi. Oya nakuta yani naingia mtandaoni tu. Nakuta watu wamemposti mwanangu. Oya naangalia picha. Si bi mkubwa huyo mwanangu alionea, nikaona sio kweli babu. Kila nikijirani nitaka nije. Oya nikashindikana, oya leo imeniuma kinoma, bi mkubwa wangu sijamzika.
Ah, baba, we acha tu, ilikuwa ni fezea mwanangu, bi mkubwa namna gani vipi? Sasa ndio hivyo, kazi ya Mungu haina makosa, kazi yake bora haina makosa. Unajua baba.
Ya.
Ndo kama hivyo ndugu yangu, sema tunaridhika na kila tunachopata.
Tunachokijua.
Maskini hana lawama baba. Si unaelewa ndugu yangu? Kwani ulikuwa unaingia wapi damu yangu?
Yaani hapo kati nimetoka hapo kuangalia mazingira ya familia hapo, si unajua? Imadi niangalie mitaa nini, nimetoka kusangala sangai.
Ndio.
Lakini nikajikuta nafika mpaka huku. Sasa kwenye kuuliza uliza nini nikakutana na kibinti hapo ndo kikanielekeza. Ndio.
Basi haina noma. Vipi lakini?
Fresh.
Sasa mimi pale nilipokuwa nimepanga pale nimehama mwanangu bwangu. Sasa hivi nimehamia nyumbani kwa bi mkubwa pale, kutokana na bi mkubwa alivyoondoka ile nyumba itapotea, kabaki dogo tu. Kwa hiyo pale niko naangalia angalia mazingira ya nyumba, hata jirani asije akasogeza mpaka. Mwanangu. Ukipita shamba la miogo tu bondeni pale, nyumba ya kwanza ya pili kwa kina Amina ndala ndefu, nyumba inayofuata mwanangu ndio nyumbani pale kubali.
Hivi yule Amina bado yupo?
Ah, mimi nashazalishwa na watoto watatu sasa hivi, hamna kitu pale. Ah, ona muulizia Amina. Hamna kitu pale babangu, wewe tafuta ndugu malingine la kupiga.
Unasema hapa amejengeka kwa baba. Wakati nakuja, oya nimepotea potea babu, nimeulizia. Oya nani no, watu wananiambia, "Oh mimi sipajui sijui nini." Nikakutana yani oya hapa amejengeka.
Oa baba, sikiliza bonge.
Oh.
Yaani umeona kijiji hichi, ungekaa miaka hiyo miwili, wewe kuingia hapo uende kwenu ungewasha Google Map.
Ni Oya hilo kweli.
Amini ninachokwambia.
Oya basi familia, wacha mimi nikuache.
Poa sana mwanangu, lile kama nilivyokuambia. Basi haina noma mwanangu, sema kesho kanyagia mtaani kama nilivyokuelekeza. Shamba la miogo kwa kina Amina ndala ndefu, nyumba ya kwanza ya pili Homeboy pale. Kanyagia mwanangu, tupiga hata mbili tatu, si unajua maisha yako. Kwanza hapa naenda kulinoa Zuna. Kazi kazini.
Sikia njia hii.
Hii bondeni tu pale.
Basi maisha.
Haikatai damu yangu. Usiniangushe sasa. Tewa tewa hizo.
Hizo. Familia nitawanyosha, nimerudi.
Ah. Oya.
Oh.
Naenda kunoa mzuna hapo wenyewe sasa hivi.
Mr. Simon Toy Tiger. Ninavuta subila nikiamini siku moja itafika yatakwisha haya mapito nayopitiaga mimi. Hivi kweli mjini shule au maneno ya wahenga zamani waliongopa, kutapatapa kwangu bule kama mfamaji, mwishoni mimi nitachoka. Tani kupigwa ngeta usishangae, wezi waumeza watu tafrani. Watu wanaumizana kwenye mapenzi, hakuna salama.
Matatizo hayaishi mpaka mwisho wa maisha. Mama umeondoka, Mola akulaze mahali pema peponi, amina. Japokuwa nimelikosa genge langu kwa kugharamia msiba, yote ni mipango ya Mola. Sina budi kurudi katika kilimo, maana hichi kidogo mama ametuachia kisije kikapotea.
Tuma kwenye namba hii hii. Sijidai wakati mnadaiwa mnauliza namba ya kutumia. Mbavu na kudai hela yangu naletea mapozi. Hata usipotuma na kutobozea hapo kwako saa 12 jioni. Ah. Ah. We jamaa.
Oya.
Ah! Kuna deki. Wewe vipi mzee?
Kwa nini?
Uhakika?
Oya.
Ni gani? Oh.
Mwanangu chuga.
Wewe bonge.
Oya.
Kwanza ni wewe kwanza.
Babu ni mimi nina ujazo wa 5G.
Ai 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 ai. Oya mzee, kwanza namba yako napiga kinyama na ipatikani. Chali wangu nimeshapiga yule jamaa wa wakala yule wa sio wa Voda sio. Namba unaopiga kwa sasa bonge. Ashaiacha anatumia namba nyingine. Mani.
Miaka inatoboa na sasa wangu bonge ni kwamba ameamua kutelekeza hiki kijiji au ni vipi?
Hakuna, yani kule Bablai sasa hivi ni mtandao wa ana kwa ana, yani ni mwendo wa video call.
Ni lazima uprinti miguu baba kumibukia mtu hapo ghetto.
Aya.
Oh, kwanza choka kwanza. Ah, naongea hata tumesimama wakati tushafika maskani. Oya. Yaani ujue jana ninavyokuelekeza kuhusu maskani hapa ndijua utapotea mchizi wangu ujue.
Ah. Mimi Bablai unanielekeza yani babu, yani nimeenda mule mule. Ila hapa kati ndo nilipotea hapa, ila nikamuuliza mama fulani hapo kati akaniambia ukifika polisi kwa manani. Sasa nimepitiliza hapa na nashangaa nasikia makelele nikapiga hivi. Ah. Mwanangu mwenyewe, familia.
Mwenyewe. Eh bwana. Ah, we jeshi langu mwanangu. Sema miaka imeenda mwanangu, bongo umejichimbia town tu mwanangu umekaa. Sema wewe maisha mazuri sasa hivi umekuja na mimberi mwanangu umewaka laana.
Sikia kwanza. Mimi nataka taarifa za bi mkubwa ilikuwaje mpaka kavuta.
Ah.
Yaani mwanangu, yani unajua yani roho yangu inaniuma sijaja kumzika bi mkubwa yani fudharau.
Sasa bi mkubwa unajua ilikuwa vipi? Yule si alikuwa na kifafa. Tumeenda kupiga mihangaiko mwanangu, tunarudi nyumbani. Bi mkubwa ashajitanguliza mbele yake mwenyewe mapema. Bi mkubwa alichotukosea hajatuaga mwanangu. Yaani yeye kajisebenza mwenyewe katuacha si wana, yani tunaanza kuhangaika tunarudi ameondoka, ametuachia mwili. Ilikuwa hivyo mwanangu. Kwanza unanikumbusha
Ah, bana. Oh, basi basi. Sikia. Kila kitu mwanangu, tembea na Mungu.
kitu hapo kweli muongea, kitu sina ila fegi hapa ni uhakika. Sema lakini wewe unatugongeaje sigara uliotuacha busha wakati umetoka tauni? Hapo ndo nachonishangaza ndugu yangu. Yaani ulipotoka tauni utakuwa ukija huku unatuwezesha watu ambao umetukuta huku mafegi, maeski, kila kitu, mawistoni, maembasi. Unakuja tena kutoa milio.
Oa, familia yako nimerudi. Yaani kuhusu mizigo. Yaani wewe usijali, usinaona mimi nimekuja kinyonge. Mimi nimekuja full mziki hapo nyumbani mtaani hapo. Nimekuta vaga lantern kuna maboya amenizingua yani sielewelewi, unajua?
Ah, nakubali chafu yangu.
Yaani wanangu wote lazima yani oa. Subiri tu wanioshe.
Haina noma. Ngoja niwashe sigara usije ukasema nimekusema ndugu yangu nikakosa ma SK maana.
Oa familia.
Ngoja tuwashe kitu. Mdogo wangu niletee maji ya kunywa hapo.
Wewe.
Ninavuta sigara nikiamini siku moja itafika yatakwisha. Haya mapito nayopitiaga mimi. Hivi kweli mjini shule au maneno ya wahenga zamani waliongopa, kutapatapa kwangu bule kama mfamaji, mwishoni mimi nitachoka. Tani kupigwa ngeta usishangae, wezi waume za watu tafrani. Watu wanaumizana kwenye mapenzi, hakuna talamana, huwezi kuamini. Haya ndo maisha yetu, na kwa waganga tunakwenda, ndo maisha yetu. Uone bua kishamba, ndo maisha yetu. Umizana kwenye mapenzi,